Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Yanaenda kuharibiwa, yanaenda kuharibiwa kila mitego.
Amen. Amen. Osha.
Sema natarajia leo kila mitego iliyowekwa mbele ya maisha yangu, kila mawindo kinyume na maisha yangu yanaenda kuharibiwa, yanaenda kuteguliwa kwa jina la Yesu.
Natarajia kila mitego iliyowekwa mbele ya maisha yangu, kila mawindo kinyume na maisha yangu yanaenda kuharibiwa, yanaenda kuteguliwa kwa jina la inaenda kuteguliwa mitego ya mwindaji kinyume na maisha usiku wa leo inaenda kuharibiwa kwa jina ninajua wapo maadui walioniotea usiku wa leo kwa msaada aliye hai, kila kilicho kinyume na maisha kinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu.
Inaenda kuteguliwa mitego ya mwindaji kinyume na maisha yangu usiku wa leo inaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Ninajua wapo maadui walioniotea usiku wa leo, kwa msaada wa Mungu aliye hai, kila kilichoandikwa kinyume na maisha yangu kinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Omba hilo ombi dakika mbili.
Oh, shababa, kila kilicho kinyume na haribiwa katika jina, mitego yote katika jina.
Nataka ujiandae vizuri. Kila mtego unaenda kuteguliwa usiku wa leo kwa msaada wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mawindo kinyume na maisha yangu usiku wa leo inaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako na uombe, hiyo mitego iharibiwe, hayo mawindo, hautabaki kwenye shimo lolote usiku wa leo. Jina lako halitabaki mahali pabaya, lazima liondolewe, lazima liondolewe. Jina lako kwenye hilo kaburi lazima liondolewe, kwenye mtego linaondolewa kwa jina la Yesu. Hokararabosete. Mtu mwenye matarajio aombe kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shanderebosataya yeku amanda lekararabosetea yendorobospradia. Inua matarajio yako. Tego wote wa mwindaji usiku wa leo unaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Unaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa kutegua kila mitego ya mwindaji. Ni siku ya kupangua kila mpango wa kuzimu, kila mpango wa kuzimu unaenda kupanguliwa kwa jina la Yesu. Shatayabosa. Hebu anza kuomba neema. Mwambie Baba, nipe neema usiku wa leo, nipe neema leo, usiku wa leo Bwana, nipe neema ya kupangua kila alichopanga ibilisi kinyume na maisha yangu. Omba hiyo neema kwa jina la Yesu. Omba hiyo neema usiku wa leo. Masoke ya bosi, karibia kiti cha neema na rehema, karibia kiti cha neema na rehema. Mwambie Baba, usiku wa leo nipe neema Bwana, nipe neema. Zakayabos kaladabos Zakayabaskatoya yendoroboskataya pragadia satarabababasai masoketeya pragadia ikarababababasea. Anasema tukaribie kiti cha neema na rehema kwa ujasiri, tupate rehema ya kutusaidia. Usiku wa leo tumetarajia Mungu atusaidie kutegua mitego ya mwindaji, mitego ya uharibifu. Maana tukinyamaza adui atatimiza. Adui ana ajenda zake, ana mipango yake. Shaketeriabo. Mwambie Baba usiku wa leo, Baba nipe neema, Jehova nipe neema, nipe neema ya kutegua mitego ya waovu, mitego ya mwindaji. Shakarabosete labakatashata yendo prakataya zakatarabobosa. Omba hiyo neema kwa jina la Yesu. Omba hiyo neema, neema hiyo Mungu akupe neema. Karibia kiti cha neema upate neema, kiti cha rehema upate neema ya kukusaidia. Kuna ndoto mbaya, kuna wingu baya, kuna moshi mbaya, Na kitu kinakuotea, pokea neema leo ya kuzima mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Shatayabayagada zekolabahose kradoskete shikatalabose mazoskete nikandarabosa bayekenderia basokete ya pragadia masakatalaba lekuzata ya pragadia. Shika maiki moja pale. My Lord, oh shanderebos kapradi lesolegadabos kaparanias. Inua mkono wako juu. Usiku wa leo nataka uwe na kiu zaidi. Hatuko hapa bure. Tunajua kwamba shetani ana mipango yake na Mungu ana mipango yake. Na mara nyingi maisha sio hiyo, usitumie kamba, no, scissors. Okay, unataka uiweke tu. Unisikie, shetani ana mipango yake na Mungu ana mipango yake. Usimwangalie, uniangalie mimi. Ama sikiliza. Shetani ana mipango yake na Mungu ana mipango yake. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu. Sema mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sema tena mapenzi ya Mungu. Toa hiyo sauti. Mbingu zina mpango wake juu ya maisha yako na kuzimu kuna mpango wake juu ya maisha yako. Haleluya. Toa kabisa. Kuzimu ina mpango wake juu ya maisha yako na Mungu ana mpango wake juu ya maisha yako. Elewa hii kitu. Haleluya. Na mara nyingi utakuta maisha unaoishi mabaya, maisha ya aibu ni mpango wa adui. Maisha ya kuonewa, maisha ya mateso ni mpango wa nani? Haleluya. Mpango wa Mungu ni kwamba utoke kwenye hiyo shida. Yaani Mungu ajali umeingia vipi kwenye shida, umekamata vipi, lakini mpango wa Mungu utoke kwenye shida. Kwamba mahali popote utakapopatikana, mada unamtafuta Mungu, yuko tayari kukutoa kwenye shida. Yaani mpango wa shetani haumzui Mungu kufanya mpango wake. Haleluya. Nasema walichopanga maadui zako kukushika kwenye hiyo laana, kwenye hayo magonjwa, kwenye hayo mauti, kwa sababu uko hapa kumtafuta Mungu, ninaona ukitoka. Mpango wa Mungu ni kukutoa mahali adui amekuweka. Huo ni mpango wa Mungu, kwamba lazima, haijalishi nani amekukamata, nani amekuweka pasipo, yuko tayari kukutoa akupeleka anapotaka. Leo unatoka mahali adui ametaka. Nasema leo unatoka mahali adui amekuweka, na Mungu atakutoa, atakupeleka mahali Mungu amekutoa. Haleluya. Kuna mahali Mungu amekutengenezea. Kuna mahali Mungu amekuandalia. Kuna mahali Mungu amekuandalia. Kuna mahali pazuri Mungu amekutengenezea. Lakini yupo adui aliyekushika mahali hapo pabaya. Mungu yuko tayari kukutoa hilo eneo, kukupeleka wapi? Sema mahali pazuri. Sema mahali pazuri. Usiku wa leo Mungu anakutoa. Mungu akisikia kilio cha mtu, sema Baba, naomba nitoe Bwana mahali adui amenishikilia, nipeleke mahali pazuri. Nampenda Daudi, anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, nilimwita Bwana astahilie, akashuka akapanda kerubi. Anasema moshi ukatoka kwenye pua zake. Anasema misingi ilitikisika. Haleluya. Na anasema akanitoa Akanitoa kwenye nini? Kwenye shimo la utelezi, akaniweka panapo nafasi. Mungu anamtoa mtu leo mahali wachawi wamekuweka. Si kama kuna mtu yoyote anayetupata na tufuata, naomba atarajie kitu, asijali umbali, madamu anasikia yani aone yuko mahali hapa. Ninaomba usiku wa leo katika jina la Yesu, wote wanaotufuatilia usiku wa leo, wote wanaotusikiliza usiku wa leo, wote wanaotupata usiku wa leo, ninawaombea katika jina la Yesu. Chochote kilichokushikilia, kaburi lililokushikilia, maneno yaliyokushikilia, joka lililokushikilia, usiku wa leo unatoka. Sitaki unishangae, sitaki unishangae. Ninataka uombe, ninataka unifuatilie vizuri. Haleluya. Chochote kilichokushikilia usiku wa leo, mahali wachawi wamekuweka, mahali sio Mungu amekuweka, ni nguvu za kuzimu, ni watu wenye wivu wamekuweka hapa, wamekuweka hapo. Usiku wa leo Mungu akutoe, Mungu akutoe. Sema, Baba, ninaomba nitoe eneo ambalo wachawi wameniweka, ambalo mizimu imeniweka, ambalo majoka ameniweka. Nitoe hilo eneo Bwana, kwa jina la Yesu. Ninaomba usiku wa leo kwa neema na rehema zako. Wangapi wanajua Mungu anaweza kuwasikia? Naomba ujiamini, uone Mungu anakusikia usiku wa leo. Kuna mahali ulipo kindoa sio mahali pale, adui amekuweka mahali pasipo. Ndoa inaweza kuwa ya kwako ndio, lakini adui akakuweka mahali pasipo, akakuweka mahali pa maumivu, akakuweka mahali pa mateso, haufurahi kitu. Kwa nini? Adui amekuweka mahali pale. Unaweza kuwa na biashara yako, lakini adui ameiweka mahali ambapo sio. Haleluya! Haufanikiwi, haustawi, haupati wateja, ameiweka mahali ambapo sio. Nasema kwa jina la Yesu, usiku wa leo Mungu akutoe. Nina hasira sana usiku wa leo. Sitaki utanie, sitaki ufanye tamaduni, sitaki ufanye kawaida ya dini. Nataka uwe kipeke yako. Nataka umlilie Mungu usiku wa leo. Wewe unayemwamini Mungu, wewe unayemtumikia Mungu, nataka umlinganye Mungu ya kwamba Baba, usiku wa leo ninaomba unitoe mahali nguvu za giza zimeniweka, mahali wachawi wameniweka. Mahali ulipo sio Mungu amekuweka. Usipaamini hapo mahali. Na leo unatoka, na leo unatoka, nasema na leo unatoka kwa jina la Yesu. Anza kupatoa hapo mahali, anza kuomba Mungu akutoe hapo mahali. Punguzie bezi kidogo kidogo tu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba usiku wa leo nitoe Bwana mahali nguvu za giza zimeniweka, mahali wachawi wameniweka, ninaomba unitoe kwa jina la Yesu. Baba, naomba unitoe. Jehova, naomba unitoe mahali nguvu za giza zimeniweka, naomba unitoe kwa jina la Yesu, naomba unitoe. Mwambie Baba, nitoe hilo eneo. Mwambie Baba, unitoe hilo eneo mahali nguvu za kichawi zimeniweka, ninaomba unitoe hilo eneo Bwana, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Hebu tukae tupate neno la Mungu tunapojiandaa kwa ajili ya maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena ambaye ametukusanya usiku wa leo, na wote ambao umefika na wote mnaotutazama, tuko live YouTube. Ninaamini Kuna watu wanatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini usiku wa leo kila mtego unaenda kuteguliwa katika jina la Yesu. Mungu amenipaka mafuta na ninaamini tumeiombea ibada hii. Kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka usiku wa leo. Wanaotarajia kitu nisikie amen ya nguvu. Nisikie tena amen ya nguvu. Haleluya. Nguvu ya maombi katika kuharibu mitego, mawindo na uharibifu wa adui. Andika hilo somo. Nguvu ya maombi katika kuharibu mitego, mawindo na uharibifu wa adui. Nataka ujue kweli hizi kabla sijakupa namna ya kuomba na kutegua. Kabla tujaachilia nguvu hiyo ya maombi, nataka uandike hizi kweli za msingi zitakusaidia kujua tunakwenda. Adui anaweza kukupata kupitia alama. Yaani adui anakupata kupitia alama. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye mawindo ya adui kwa sababu kuna alama imewekwa. Adui anaweza kukukamata ama kukupata kupitia alama. Na usipoitoa hiyo alama, adui bado atakuweza. Kuna alama ambayo adui anaweza kuwa ameiweka kwako, na hiyo alama utafuatiliwa mpaka utakamatwa kwa sababu ya hiyo alama. Hata kama unaomba vipi, usipoitoa hiyo alama, adui bado atakufuata. Ndio maana hata Mungu anaheshimu alama. Wakati Kaini amemkosea Mungu, Mungu aliweka alama ili Kaini asiharibiwe. Nataka ujue kama kuna alama unaweza ukawekwa usiharibiwe, basi kuna alama unaweza ukawekwa ukaharibiwa. Ujue kwamba kuna nguvu sana katika alama. Mungu alimweka alama Kaini asiharibiwe. Kama Mungu aliweka alama kwa Kaini asiharibiwe, basi kuna alama ambazo adui anaweza kuweka ukaharibiwa. Kwa ili adui akukamate, kuna alama anayoiweka. Na haijalishi unaomba maombi vipi, kama hiyo alama haijatoka, adui anaweza kukukamata. Ni maombi yangu leo, alama yoyote uliyowekwa ya kuuawa, alama uliowekwa ya kupata ajali, alama uliowekwa ya kuharibiwa, alama uliopewa ya kuibiwa, usiku wa leo inafutwa kwa damu, inafutwa kwa damu. Ujue alama inaweka umiliki fulani. Kuna kitu kinaitwa chapa, kuna kitu kinaitwa muhuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeandika afu kuna chapa iko pale. Ile chapa huwa ina, ama ule muhuri unawakilisha ni kiongozi fulani ameweka muhuri huu. Umeelewa? Hii barua ina muhuri fulani wa yule kiongozi kwamba ametoa hii barua, ina muhuri wa kiongozi fulani. Amepitisha kiongozi fulani, kuna chapa ya muhuri wa kiongozi fulani. Kwa hiyo kuna mihuri ambayo inatambulisha kwamba unamilikiwa. Shetani anaweza akachapa muhuri katika kazi yako, akachapa muhuri katika mwili wako kwamba ninamiliki na ni chapa yangu. Kuna kosa unaweza ukafanya, adui akapata walali, kachapa alama, akaweka muhuri wa alama kwamba huyu ninamiliki naye, huyu ni mtu wangu na mmiliki. Na sasa ninaweka alama kama mmiliki kwamba hii alama huyu mtu kuna majanga atampata. Akaweka alama, popote mnapompata nimetoa amri, kamateni, pigeni, uweni. Alama imetoka. Kwa nini? Ni mmiliki yeye. Haleluya. Tunaviona hivi vitu kwa sababu shetani anachofanya Mungu, jue kila anafanya Mungu, shetani anaweza kufanya. Na mara nyingi adui anatumia milango ya Mungu, anatumia, yani Shetani hana kitu kipya. Kile Mungu anafanya na anakigeuza afanye upande mwingine. Kama Mungu anaweza kamiliki mtu na kaweka muhuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema wawekeni mihuri watu wangu ili wasiharibiwe. Umenielewa? Anaweka alama kwamba ni watu wangu. Ukisoma ile Ezekieli 9 anasema piteni kwa wale watu kawekeni alama. Umenielewa? Kawekeni alama, yani alama ambao wasiharibiwe, alama ya umiliki, chapa kwamba hawa ni watu wangu. Kwa shetani naye ukipata mlango, akipata mlango, akipata nafasi, anaweka chapa kwamba anakumiliki, na anaweza kuweka alama yoyote kwa sababu anakumiliki ili adui akupate. Usiku wa leo kila alama, kila alama. Kuna watu wengine anashangaa tu anaamka amekuta alama kwenye mwili wake, hajui ni kwa ajili gani. Kuna alama ambazo unaweza ukaziona wazi, lakini zingine hauwezi ukaziona. Ila kwenye ulimwengu wa leo mapepo yanaona umewekwa alama. Ajali zinakuona umeweka alama. Hakuna kitu kinampata mtu mpaka kuna alama imewekwa. Haleluya. Kwa jina la Yesu, kila alama ambayo adui amechora, alama ya uharibifu, alama ya kupotelewa juu ya mwili wako, juu ya kazi yako, usiku wa leo hiyo alama inafutwa kwa damu ya Yesu. Sema, Baba, ninaomba kila alama ya uovu, kila alama ya mawindo, kila alama ya mitego iliyowekwa juu yangu usiku wa leo, Baba ifute, Baba iondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iondolewe, kwa damu ya Yesu iondolewe, kwa damu ya Yesu iondolewe, kwa damu ya Yesu. Wangapi wanapata mzigo kwenye ombi hili? Ninakutabilia alama yoyote iliyowekwa juu ya mwili wako, alama ya kupigwa, alama ya kuharibiwa, alama ya kupoteza, alama ya kushambuliwa, inafutwa kwa damu ya Yesu. Dakika tatu, futa alama yoyote ya uovu iliyo katika maisha yako, iliyo katika mwili wako, iliyo katika biashara yako. Futa hiyo alama walioweka wachawi, futa na ondoa umiliki wao. Nafuta alama yoyote ambayo shetani ameweka juu ya maisha yangu. Nafuta hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama kwa damu ya Yesu. Futa, futa hiyo alama ambayo watu wameiweka, alama ya uharibifu juu ya maisha yako. Nafuta hiyo alama kwa damu ya Yesu. Futa hiyo alama, futa hiyo alama. Kuna kitu umechorwa, alama ya uharibifu, alama ya mauti, alama yoyote, alama ya uovu, alama ya uovu, alama ya uovu katika mwili wangu, katika maisha yangu, naifuta kwa damu ya Yesu. Futa hiyo alama. Shakayabasobregetia yandereboshkatayabos. Futa hiyo alama walioweka wachawi ili wakuue. Futa hiyo alama walioweka ili wakunase. Futa hiyo alama, hawataiona. Ondoa hiyo alama, ondoa hiyo alama, ondoa hiyo alama, ondoa hiyo alama kwa damu ya Yesu. Ondoa hiyo alama. Jalaboskatayamanda. Futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama. Tunao damu. Hebu inua mkono wako. Haijalishi hiyo alama waliweka kwa damu za watu ama waliweka kwa chuma ipi ama walikuchola kwenye damu yako, nasema kwa damu ya Yesu, alama ya waovu katika mwili wako usiku wa leo inafutwa. Futika, futika, futika kwa damu ya Yesu. Hawatakuona. Adui hawezi kuvamia tu, anaenda kwa lamani, anaenda kwa lamani na anaenda kwa alama. Kuna nyumba ilishawekwa alama kwamba hii nyumba itabomolewa. Kuna nyumba ilishaweka alama, hii nyumba itaharibiwa, ili nyumba itakufa. Kuna alama, kuna alama. Hiyo alama ikitoka, shetani hawezi kupata kitu.
Alama yoyote inayosababisha hiyo mikosi kufuate, ushambuliwe na vitu vibaya iliyowekwa kwenye damu yako, iliyowekwa kwenye kazi yako, usiku wa leo natamka hiyo alama inafutwa kwa damu ya Yesu. Inafutwa, inafutwa kwa damu ya Yesu, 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 inafutwa. Alama ya uovu kwenye damu yako, alama ya uovu kwenye ardhi yako, alama ya uovu kwenye kazi yako, alama ya uovu kwenye biashara yako, alama ya uovu inafutwa kwa damu ya Yesu. Kama unaamini imefutwa, nisikie haleluya. Kama unaamini imefutwa, nisikie haleluya. Sasa sema, Baba, ninaomba weka alama, weka alama ya kunitenga na vitu vibaya. Mwambie Baba, mimi ni wako na kutumikia na kutafuta usiku wa leo. Baba, weka alama ya uaminifu juu ya maisha yangu, alama yako ya uaminifu. Nampenda yule Rahabu, yule kahaba, akasema nipeni alama ya uaminifu. Yaani alitumika, lakini akamwambia Baba, najua tuna hatari, kuna mabaya ili yasinipate, nipe alama ya uaminifu. Kila unapotumika, tupo duniani na Mungu ni Mungu wa maagano. Unamwambia Baba, nipe alama ya uaminifu ya kwamba nitaishi, alama ya uaminifu, watoto wangu wataishi, alama ya uaminifu, alama ya uaminifu, alama ya uaminifu. Baba nitenge, Baba nitenge. Haleluya. Sema Baba, naomba nipe alama ya kutengwa, niwekee alama ya kutengwa na vitu vibaya katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaweka alama juu ya nyumba yangu, juu ya watoto wangu, alama ya kutengwa, kutengwa na mabaya, alama ya kutengwa, kutengwa na mauti. Hebu weka damu, paka damu, paka damu. Damu ni ishara ya kutengwa, ni moja ya agano ambalo Mungu ametupa, alama ya uaminifu, damu ya Yesu. Itia damu kutengwa na mitego. Hiyo damu itegwe hiyo mitego, ikutenge na mawindo. Hiyo damu ikutenge na mawindo ya uharibifu. Ombea kazi yako, ombea biashara. Huu ni usiku wetu wa kuomba, wana wa Mungu. Nataka tuombe usiku wa leo. Shatayabos, paka watoto wako damu, naachilia damu juu ya wanangu, naachilia damu juu ya huduma yangu, naachilia. Hebu achilia hiyo damu, achilia damu kwenye mlango wa nyumba yako, damu ya kutengwa na uharibifu, damu ya kutengwa na mawindo, damu ya kutengwa na mitego ya Ibilisi. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, paka hiyo damu. Anasema nitakapoiona hiyo damu hakuna pigo litawapata. Takapoiona damu, mwambie Baba, napaka damu, adui asinizulu, napaka damu, napaka damu juu ya biashara yangu, napaka damu juu ya watoto wangu, napaka damu juu ya kazi yangu. Na naomba naelewe hili neno. Paka damu, paka damu, shagadabos ikanderebos katayabos masaka kataligodiabo yampapateketea zokoto ya bragadabo, paka damu, paka damu, ezeketo kade kado sakate prakakato pralagate zakatayabo likarido boskata. Paka damu juu ya nyumba yako, uharibifu usiingie. Paka damu juu ya kazi yako, paka damu wasikuharibu. Paka damu juu ya ndoa yako, paka damu, nyunyiza damu. Hasabragados helebos kalamandarabos yamama sapa sataya protiskataya. Paka damu juu ya kazi yako, paka damu, mwana uovu asione, uovu usiingie. Paka damu, paka damu kwa jina la Yesu. Yes. Inua mkono wako. Wangapi wanajua damu inanena mema? Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza kwa damu Ya mwanakondoo unashinda mitego yao, unashinda mawindo yao, unashinda hiyo mauti. Haitaingia kwenye nyumba yako, haitaingia kwenye kazi yako, kwa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwenye malango yako, kwa damu ya Yesu kwenye biashara yako, kwa damu ya Yesu kwenye mwili wako. Mitego hiyo imeharibiwa, mawindo hayo yameharibiwa, mauti hiyo imeharibiwa, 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 imeharibiwa kwa jina la Yesu. Pe Bwana makofi ya nguvu. Haleluya. Tukae katika uwepo wa Bwana. Kitu cha pili nataka ujue. Haleluya. Adui anaweza kukuingiza kwenye majanga yake. Yaani janga ambalo sio la kwako, adui anaweza kukubadilishia majanga. Adui anaweza kukubadilishia kifo. Alitakiwa afe yeye, ukaingia kwenye kifo cha mtu ambaye hukuwa unakufa wewe, ilikuwa afe mtu mwingine. Siku zake za kufa zimefika. Haleluya. Siku zake za kufa zimefika, lakini anakubadilishia unakufa wewe. Sio wote wanaokufa siku zao zilifika, wengine wanakufa. Na angalia, ujue shetani hana amani yoyote. Hata watu ambao wanamtumikia shetani hawana utulivu wowote. Haleluya. Shetani hana mpangilio wowote, anaweza kuwabadilikia hata watu wake. Lakini acha nikueleze, wanapokosea masharti yao, wanapotakiwa kufa wao, wanaweza kukimbilia kwako ukafa wewe. Hizi ni mbinu za adui. Adui anaweza kukimbilia kwa alitakiwa afe, ama wao wanapigana katika uchawi wao, na ghafla katika kupigwa kakimbilia kwako, kakubadilishia kile kipigo na ukafa. Ilitakiwa afe yeye, lakini ukafa wewe. Ndio maana tuko hapa kutegua mitego ya mwendo. Ujue kwamba shetani ni mshenzi, ni mkatili, ni mbaya. Nisikie meni yangu. Na Mungu anajua huo mtindo ya kwamba shetani anaweza kusababisha watu wasiostahili kufa wakafa na wale wanaostahili kufa wakabaki. Ndio maana Mungu anatuita katika maombi ya kwamba adui anaweza kukubadilishia majanga yalitakiwa mpate. Hivyo najua hata Mungu, haleluya, anaweza kufanya jambo hilo. Yaani kama ulitakiwa uondoke akabadilishia kwa waovu. Na maana Mungu naye ana mtindo wake. Mtu mmoja nisikie. Yaani Mungu naye anavyowalinda watakatifu wake. Hata kama wewe ilitakiwa upotee, Mungu anaweza akapap akapotea mtu mwingine kwa sababu ni wa kwake. Naye shetani kiwa wa kwake alitaka kupotea, anaweza akaepushia kifo kwa nani? Anaweza akaepushia kifo kwa mtu ambaye hakustahili. Naomba unielewe, usilale usingizi. Kama kuna mtu ananisikia, nisikie amen ya nguvu. Nasema hivi, Mungu anaweza kukuepushia majanga kama itakuwa yakupate yakawapata watu wengine. Labda nikupe mfano, utajua unapoenda ng'ambo ya pili. Haleluya. Walikuwa wanatafuta kumuua Yesu, sawa? Lakini hawakumpata. Mungu akamficha Yesu. Majanga akawapata watu wengine. Wale wote waliokufa ilikuwa ni kwa sababu ya Kristo. Herode akatuma watu wakaua watoto wote wa kiume wakijua atampata Kristo. Lakini majanga yale yalisababisha walikuwa na muinda na, lakini Kristo akamtoa, wakapigwa wengine. Kristo aka. Nani ananielewa?
Haleluya. Sasa shetani naye wakati watu wake wanatakiwa kupotea, huwa anaweza kuwahifadhi, alafu kifo kile kikaenda kwa watu wasiostahili. Kwa hiyo nataka kujua mchezo upo upande huu na upande huu. Kama watu wa ng'ambo ya pili wako makini na shetani wao, basi ujue wazuri watakufa na wabaya wataishi. Kama watu wa Mungu wako safi na Mungu wao, ujue watu wa Mungu watasimama na wabaya watakufa. Kifo chochote ambacho kuna mtu alitaka kupushia kifo chako kinamrudia yeye, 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 kinamrudia yeye kwa jina la Yesu. Shetani anaweza kufanya hiyo mbinu. Haleluya. Ilitakiwa ende, ni mchawi, ilitakiwa ende, lakini ghafla analukia kwa mtoto mmoja, analukia kwa mtu mmoja, analukia kwenye biashara zako zinapotea. Kumbe alitakiwa apigwe aende, amelukia pale. Hebu tusomee kitabu cha Ezekieli uone kitu 13. Ezekieli 13. Haleluya. Mpe maiki Yesu. Unayo maiki hapa? Kama unanisikia nisikie meni ya nguvu. Karadabo satayama. Lekoprahagadayamas. Yoyote ambaye anataka kubadilishia mauti usiku wa leo, inamrudia yeye, inamrudia yeye, inamrudia yeye, inamrudia yeye. Nasema inamrudia yeye kwa jina la Yesu. Mungu yuko makini, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Hiyo Ezekieli 13, tabiri juu ya watu hao. Umeiona huo mstari? Haleluya. Soma.
Ezekieli 13:17.
Yes.
Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako,
Na wewe mwanadamu, kaza uso wako,
juu ya binti za watu wako,
juu ya binti za watu wako. Na uchawi wa mwanamke ni hatari. Ukisikia juu ya binti za watu wako. Haleluya. Twende.
watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri yao, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washindanao washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono,
Wanashona ilizi katika viungo vyote vya mikono.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
Wanaweka leso kila vichwa vya kila kimo. Hapo wanafanya mawindo. Wanafanya mawindo. Leso kwa kila kimo. Wamefunga ilizi kwenye nini? Kwenye mikono yao. Twende.
ili wawinde roho za watu.
Ili wawinde roho za watu.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na
Je, Mungu anauliza, je, mtawinda roho watu wa Mungu hapa nisikia haleluya. Nasema watu wa Mungu hapa nisikia haleluya. Wana wa Mungu hapa nisikia haleluya. Yeyote anayewinda roho yako, anayewinda roho yako ataenda mwenyewe. Sema mimi ni mtu wa Mungu, namtegemea Mungu, sina mganga yoyote, sina ndagu yoyote, sina ilizi yoyote, ila na damu ya agano, ila na Yesu Kristo anayeniwinda, anayetaka kukimbilia kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, yatamrudi yeye. Napenda sana hapo, mnawinda watu wangu, watu wangu wanaonitegemea mimi, watu wangu wanaonililia. Usijali madhaifu yako, wewe ni wa Mungu. Pamoja na madhaifu yako alikufia msalabani, maadamu namjua yeye, wewe ni wa Mungu. Anayekuwinda wewe, hey. Twende, twende.
anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi roho za watu wenu wenyewe
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu.
Sasa kwa kuokoa muda, nenda tu pale anaposema nitakuwa kinyume, ama mnapotaka kuua watu wanaostahili kuwaacha wasiostahili, kwa ajili ya faida ya watu wanaotusikiliza na wewe, ili uelewe nachoongea ni kweli ya Mungu. Twende.
Kwa kuwa ninyi mmenihuzunisha moyo wenye haki.
Mmewahuzunisha.
Kwa kuwa ninyi mmehuzunisha moyo wenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumuhuzunisha.
Akisema kwa uongo ni kwamba yani yeye hakutakiwa kufa, alafu mpaka kwenye mahubiri wamesema Bwana ametoa kazi yake haina. Hiki ndo Mungu anachongea. Hebu rudia pale watu wasikie vizuri hiyo kitu.
Kwa kuwa ninyi mmezihuzunisha moyo wenye.
Huyu mtu amefiwa na mtu mpendo wake, anahuzunika na pale analiwazwa. Mungu siku Mungu alimpenda sana. Sasa Mungu anasema ni kwa uongo, yani nyinyi mmesababisha kwa uongo wenu. Yani huyu mtoto hakutakiwa kwenda, lakini watu wanapamba kwamba ni kwa sababu nyinyi mmeua ambaye hakustahili. Hiki ndio Mungu anaongea. Mmehuzunisha roho ya nani? Ya mwenye haki. Maana yake nini? Ambaye hakustahili kwa kuhuzunika. Huu msiba ulitakiwa uende sehemu nyingine, lakini mkaupeleka mahali ambapo sio. Na watu wanasema Mungu alimpenda sana, kazi yake haina makosa. Kumbe ni huo msiba ulikuwa ni wa mtu mwingine. Adui akapush, akakusukumia, akakimbilia pale, kakubadilishia. Yeye amebaka na fly, we unalia. Hicho kitu tunakataa. Sema kwangu nakataa kwa jina la Yesu. Sitakufa kifo cha mtu mwingine. Sema nakataa. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Yes, twende hapo.
Kwa kuwa ninyi mmehuzunisha moyo wenye haki kwa uongo.
Kwa kuwa nyinyi, unasikia, mmehuzunisha moyo wenye haki kwa uongo. Yaani mkabadilisha kifo ambacho alitakiwa ende huyu. Hata wachungaji wanasema kabisa kazi yangu haina makosa, lakini nyinyi ndio mliosababisha uongo huu. Mungu anawalaumu wa mama wale wachawi ambao wameweka ilizi zao, wanawinda roho za watu wa Mungu, wanawaua wale ambao hawakustahili kufa, alafu wanawaacha ambao walistahili. Tuendelee chini.
Ambaye mimi sikumuhuzunisha.
Unasikia, ambao mimi sikumhuzunisha. Watu wanamliwaza lakini sio mimi. Na tunajua kila mabaya yote ni Mungu amepanga, ni siku ya Mungu ilifika, Mungu akifanya utafanya nini? Yote sisi tunaongea hivi, lakini kumbe kuna wachawi wanasababisha mambo haya katika maisha yako. Kwa damu ya Yesu leo, kwa damu ya Yesu ninatamka, hakuna mtoto wako, hata ng'ombe wako hata kufa kwa kifo cha kingine. Tunakataa. Nisikie ya nguvu. Tuendelee. Tuendelee.
Mimi sikumhuzunisha, itie nguvu mikono ya mtu mbaya hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhika. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitaokoa watu wangu.
Yani Anaenda mpaka kwa wale waganga wao wanaoseti hivyo vitu, mpaka uchai wao, mpaka kwa baba yao, kwamba pamoja na mnaotabiri na kuyaachilia na nguvu zenu nitakuwa kinyume nanyi. Twende.
Wala kutabiri mambo, nami
Sema nitaokoa watu wangu. Kuna mtu leo anaokoka kwenye kifo ambacho adui alitaka kumbadilishia. Nasema mtoto wako leo, biashara yako leo, nasema inaokolewa kwenye hicho kifo, kwenye uharibifu ambao ilitakiwa adui yako haribiwe, adui yako haribiwe. Unaokolewa kwenye huo mtego, unaokolewa kwenye huo mtego, unaokolewa kwenye huo mtego, unaokolewa kwenye huo mtego, unaokolewa kwenye huo mawindo, unaokolewa kwa jina la Yesu. Yes, twende, twende, twende.
Nitaokoa watu wangu katika mikono yenu.
Unasikia, nitaokoa watu wangu katika mikono yenu.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana.
Yaani ili Mungu ajulikane kuwa ni Mungu, atawaokoa watu katika mitego. Mitego gani? Mawindo gani? Mikono gani? Kuna watu wanaotaka kubadilisha kifo chao. Walitakiwa wafe wao, wanakimbilia kwako. Walitakiwa wapate ajali wao, wanakimbilia kwako. Biashara zao zitakuwa zipigwe shoti kwa masharti yao, wanakimbilia kwako. Nasema hakuna uchawi utakaofanikiwa kukimbilia kwenye kazi yako, kukimbilia kwa watoto wako. Nisikie amen. Maliza huo mstari. Haleluya. Sema, Baba, usiku wa leo ninaomba uniokoe katika mitego ya watu wanaotaka nife kwa kifo chao, wanaokimbilia kwangu kwa majanga yao. Asiwepo mtu atakayefanikiwa kukimbilia kwangu kwa ubaya wake ili unipate mimi. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Ninaomba Jehova uwe kinyume na kila ilizi, uwe kinyume na watu wabaya wanaokimbilia kwangu ili majanga yao yanipate mimi. Baba naomba pindua, pindua, pindua kwa jina la Yesu. Omba hilo ombi tena, omba hilo ombi tena kwa jina la Yesu. Omba hilo ombi. Shatalababo sekeriamanda mosekeriabo. Baba naomba uwe kinyume na hizo ilizi, uwe kinyume na watu ambao walitakiwa waondoke, wanataka kukimbilia kwangu kwa huduma yangu. Baba naomba uwe kinyume usiku wa leo, niokoe Bwana na hiyo mitego, okoa biashara yangu, okoa nyumba yangu, okoa watoto wangu na ilizi zilizo kinyume na hatima yangu na mazindiko yaliyo kinyume na hatima yangu. Osaka yabos yandalabose pradigos shataya baba sete. Mlilie Bwana usiku wa leo akokoe na hiyo mitego ya watu wabaya kukimbilia kwako kwa mabaya yao, kwa mabaya yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sitakufa kwa kifo cha mtu mwingine. Sema nakataa, sitaadhibiwa, sitaadhibiwa kwa ishu ya mtu mwingine. Sema nakataa, anza kukataa, kataa kwa damu ya Yesu. Hautakufa kwa kifo cha mchawi. Kataa. Hey kalabahu imama setea jalika pala kotala bos. Sitakufa kwa kifo cha mtu mwingine. Nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, lolote mtakalolikataa duniani na mbinguni nalikataa. Kataa, kataa kwa damu ya Yesu usiku wa leo, kwa damu ya Yesu usiku wa leo. Kataa, kataa. Sitateseka, sitateseka, sitateseka kwa adhabu ya mtu mwingine. Nakataa, awe ni nani, awe ni nani. Ndio maana Ezekiel anasema hata watoto hawatapigwa kwa makosa baba yao kupitia damu ya Yesu. Kataa, sitakufa kwa adhabu ya mtu mwingine, kwa kosa la mtu mwingine, kwa adhabu ya mchawi. Sitaingia, sitaingia. Kataa, sitakufa kifo ambacho sio changu. Nakataa kwa damu Yesu. Kataa, kataa usiku wa leo, kataa kwa damu Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa. Shakarabahosanamaye yekerebo kapradigados yandarabasata. Kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Kataa, kataa, shapakata rapatos kataya likorabasaya. Ni usiku wetu wa kutegua mitego ya mwindaji. Kataa kwa damu Yesu, kataa. Sitateseka kwa makosa mtu mwingine, sitakufa kwa makosa mtu mwingine. Nakataa. Yesu alinilipia, Yesu alinilipia. Nakataa kwa damu Yesu, nakataa. Ola masaya yebabo setela mosa zanda kokotayama zekotaya bragadoselima Imo sakerebosa. Anayependa maisha yake kataa. Wapo wajanja wanaotubadilishia majanga yao. Wapo wauni wanaotubadilishia majanga yao. Kataa usiku wa leo. Kataa mitego kama hii. Kataa shatayaba. Ya baba sebaranikota paramoska paraniade shapragatabarito saliande yampariga dostadaba. Kata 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 kwa damu Yesu, kata kwa damu Yesu, kata kwa damu Yesu. Shakarabababose masekatayama zampragataba. Kata kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa kwa damu ya agano.
Inalalamika na niliko chini sana, kwa hiyo imejikata. Inalalamika tuanze kulistart na moja. Imejikata yenyewe kama ina maana ikiwa chini inajikata. Mtandao imelalamika. Sio uzembe, ni wifi kule inalalamika, inakuja inanipa warning, zimekuja kama 6. Ndio imeamua imekata.
Hiyo ni 5G, ni kiwango cha juu sana. Kwa nini usiweke juu pale? Yaani usicheze na wifi kuweka juu ipande mpaka unaacha imekata. Na kwa nini usiwe na system ya kurekodi moja kwa moja ili zipatikane? Mtalipa hizi nani zinazopotea. Hata kumwambia kwamba saizi nataka kukata rekodi ya njia ya kuzikuta kwenye kompyuta. Umeacha hiyo. Unataka ikate kule. Siku na sehemu tunazikuta pale hata kama ilipo live. Isirudie hiyo. Ikikata hapo kule wewe inaendelea. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa. Katika jina la Yesu tumeomba. Inua mkono wako juu. Ni Mungu anasema, mnawinda roho za watu wangu. Anasema ili ijulikane mimi ni Mungu, nitaokoa. Mtu yoyote atakayejaribu kukimbilia kwenye biashara yako atafia mlangoni pako. Hamjawahi kusikia haya mambo yapo duniani. Yamejificha, lakini kuna mambo yalishafunuliwa. Siku moja mama yangu aliniambia vitu nikiwa mdogo tu, sikujua vitu. Na Mungu anaponifundisha leo nakumbuka mbali. Haleluya. Siku moja tulikuwa tuko shambani na kuna mtu akawa anapiga kelele. Akasema usijibu wala usimsaidie, hawa ni wachawi wanampiga, anatafuta pa kukimbilia. Unaweza ukapap ukabeba mzigo wake. Sasa Mungu ndiye anafunua haya. Kumbe kuna mitego kama hii. Kuna watu wanakufa leo sio vifo vyao, ni vifo vya watu wengine. Mchawi tu amekupushia hiyo kifo. Natamka kwa jina la Yesu, mchawi yoyote atakayejaribu kukimbilia hata kwa mifugo yako atakufa mwenyewe, hata kwenye mti wako hataweza. Chochote cha kwako hakitaharibiwa kwa washenzi hao. Tunakataa. Sema nakataa. Tukae wanangu. Haleluya. Kitu cha tatu, hizi kweli uzijue kabla sijaenda kukubomolea vitu kwa ajili ya usiku wa leo. Adui anaweza akatumia utambulisho wako kufanya mabaya na ukakamatwa wewe. Adui anaweza kufanya adui anaweza kutumia utambulisho wako kufanya uharibifu na ukakamatwa wewe. Adui ana uwezo wa kufanya, yani akatumia utambulisho wako, akatumia utambulisho wakajua ni wewe, katumia sura yako, katumia namna yote Kimavazi, kisura, kwa namna yote. Anaweza katumia utambulisho wako kufanya mabaya, ukaonekana wewe umefanya mabaya na ukahukumiwa. Adui anaweza kutumia utambulisho wako kufanya mabaya, na usiposhughulikia watu watakuona mbaya na unaweza ukapigwa wakajua wewe ni mbaya. Kwa nini? Anatumia utambulisho wako. Na utambulisho ambao adui anatumia kwenye Biblia unasawazishwa na kama uso wa stara. Uso wa stara unamaanisha ni kwamba ni adui amefanya nini? Amefunika kitu fulani ambacho sio. Ni kama giza la shetani, ni kama utendaji fulani wa shetani, uso wa stara. Hebu tusome katika Isaya 27. Ni mstari wa ngapi pale? Isaya 27. Angalia 5 pale ngapi? Hebu angalia 7 mpaka 8. Kama unanisikia nisikie maana yangu. Hizi kweli zikusaidie ujue kwa nini leo tunafanya ibada. Kutegua, kushughulikia mitego hiyo na mawindo na uharibifu. Nisikie maana ya nguvu. Adui ana uwezo wa kutumia utambulisho wako kufanya mabaya na wewe ukapigwa kama ni unafanya mabaya. Kumbe sio wewe, lakini anatumia utambulisho wako kufanya mabaya. Yeye anafanya mabaya lakini kwa utambulisho wako. Kwa watu wanakuona ni wewe lakini sio wewe. Watu wanaweza hata kwenda kwa waganga na wakakuona sura yako. Hata kuna wakati tu sio kwa waganga, watu wanaweza mpaka wakaona hata kinabii wakaona. Yaani haitoshi tu kule, mpaka kuna mtu anaweza kusema nimeona mtu fulani anafanya vibaya. Hayawezi kuwa makosa tu ya nabii. Yanaweza kuwa ni makosa yako kwa sababu hauombi. Na ndio maana usitegemee sana watu, unahitaji kujiombea sana. Umenielewa? Nabii tu anaweza mtu pap kafanya kitu kaonekana wewe. Yes, ataona tu, atakaona ni wewe. Na mchezo umechezwa mpaka aje agundue ni nabii wa kilevo cha wa level ya ndani sana ambaye anaweza kugundua kwamba ni shetani amemfanyia mchezo. Lakini nabii mchanga mchanga, picha itakayomjia hatasema tu. Sikafikiri wote watu wamekomaa katika mambo ya roho. Mwingine kinachokuja tu hata hachambui, hata afanye, anakurupuka nacho tu. Hauoni hata wewe ukiota ndoto mbaya, unakurupuka tu kwamba yule mtu ni mbaya. Sio kwamba tu ni mbaya, lazima uende ndani sana. Ni kweli anaweza kuwa ni mbaya, sikatai, Mungu anaweza kuonyesha. Lakini usitegemee hiyo kwa sababu shetani anaweza kufanya. Biblia inasema shetani mwenyewe huwa anaweza kujigeuza kama malaika wa nuru. Maana yake nini? Shetani kama anaweza kujigeuza kuwa mzuri, basi anaweza kumfanya mtu mzuri akawa. Biblia imeandikwa hivyo. Kwa sio maswala tu ya kukurupuka. Ndio maana kuna watu hata manabii wachanga hawa wamewaambia kabisa naye kuloga ni mtu fulani, nimemuona mtu fulani. Ni kweli anaweza kuwa amemuona, lakini hajajua mchezo uliochezwa. Kwa sababu yeye anajua tu akiona amefika mwisho, lakini hajui kitu gani kimefanyika. Je, ameona uso wa stara uliokuandaa? Neno la Mungu anaposema amepofusha macho yao ama fikira zao, adui anaweza kupofusha hata nabii asione vizuri kama hajaenda ndani viwango vya Mungu. Kama anakurupuka tu cha kuona, anaweza kumpofusha tu. Ndio maana unapoona hiki kitu usije ukakurupuka ukasema huyu niliyemuota kwenye ndoto ni mbaya. Sikatai, anaweza kuwa ni mbaya, lakini kuna mchezo unaweza kuwa umechezwa. Ndio maana lazima ufuatilie. Lazima ufuatilie na umuulize Mungu kwamba Mungu, nilivyoona ni vile ama shetani anacheza na mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma sasa ule mstari kama umefika.
Isaya 27:7. Je, amempiga kama hilo pigo la hao waliompiga?
Hapana. Utanielewa baadaye. Haleluya.
Nimesema Isaya ngapi? 27, sio 25. Ngoja nisome Isaya 25. Isaya 25. Neno la Mungu linasema hivi: naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wake. Unaona? Na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Narudia tena. Haleluya. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wake, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Sasa kwa nini anafuta machozi katika nyuso? Kwa sababu zile nyuso zimelia kwa sababu zimetambulishwa vibaya. Wametumia zile sura vibaya. Wale watu wameteseka, wamelia. Sasa Mungu anafuta machozi. Walioitwa wachawi sasa hawaitwi tena wachawi. Kwa nini? Ametoa ule utando ambao adui alikuwa anautumia kuwatambulisha vibaya. Hiki ndiye anachokiongelea hapa. Na anasema na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu, maana Bwana amenena haya. Hebu tusome tena Wafalme wa Pili 22:30. Ndio maana kuna wakati mwingine hata kuna watu wanapenda sana kuvaliana nguo, kufanya vitu. Sasa mtu mwingine tu, ni kweli unaweza kuwa ni rafiki, lakini labda mtu amekupa na unamfahamu, haina shida. Lakini kuna wakati fulani mtu anakupa nguo, anaachilia spirit yake. Anakupa zawadi, anaachilia kitu fulani. Ndio maana zawadi za mavazi vazi na vyakula, kuwa makini sana. Haleluya. Nataka uione picha tu hapa, utagundua kitu nachokiongelea. Tunapozungumzia utambulisho, je, nguo inaweza kukutambulisha? Sura inaweza kukutambulisha? Nguo inaweza kukutambulisha kwamba ni yeye alivaa nguo fulani, amepita hapa, vaa nguo fulani. Sasa kuna mtu anakupa nguo, lakini kuna kitu ananuizia. Yaani anakupa nguo na anaachilia uso wa stara. Na kuna matukio utakuwa unaonekana wewe badala ya yeye kwa sababu ya nguo aliyokupa. Haleluya. Soma ule mstari. Aliyesikia msaidie, maana mimi napenda sharp. Yaani nikisoma wewe sikia mara moja. Aliyesikia. Yes, wewe unakuwa makini mwanangu, nikisema tu unasikia. Wasirudie. Nimesema 22:30 kweli? Nani aliandika hapo? Tuangalie. Hamkuweka hiyo nani? Hamkuweka. Sasa usipoweka hiyo itakuwaje na kasi? Mnahitaji maombi nyinyi. Hapa Mungu ni wa mbinguni, hakuna Mungu binadamu. Umemuuliza sasa ulichofanya umefanya nini? Huyo mwalimu wako sio Mungu wako. Tuna Mungu hapa kwenye madhabahu. Unamuomba na unafuata vitu vinavyofanyika kimadhabahu. Kuna vitu vya kujiongeza, kuna vitu Mungu huyo mtu anatumia labda kwenye maeneo yake, sio maeneo haya. Haleluya. Habari ninayotaka nikwambie ni ya Yehoshafat. Alipoenda vitani na yule mtu akavaa mavazi yake. Yule mkuu wa maadui zao, Yehoshafat alimwambia yule jamaa avae nguo zake. Umeelewa? Kumbe kuna watu tu anakuambia tu, kuna watu unakuta kumbe kuna jambo fulani katika ulimwengu wa roho anataka kutambulisha. Kuna mchezo hapa Tunauona kwa namna ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni namna kubwa. Wafalme wa Pili 22:30 nimesema. Wewe mnajiongeza wanangu. Sasa ukisha ukisema haipo lazima utafute Wafalme nyingine unaweza kuta ipo. Twende.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. 31. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Unaona vita vilivyokuwepo. Sasa huyu jamaa hakujua, yani alikuwa kama anamsaidia mwenzie kwamba acha tubadilishane mavazi. Vaa mavazi yangu, mimi nivae mavazi yako. Na wanaenda vitani. Kumbe utambulisho unatumika sana katika vita. Adui anapofanya mambo yake anataka atumie sura yako. Haleluya. Kwa nini kukwepa? Ili kujilinda. Anajua anayetafutwa ni yeye. Akigundulikana atamalizwa. Sasa wakugundue wewe ili yeye aendelee kufanya. Maana wakimgundua watammaliza. Na ndio maana unaona uovu unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu anayeshambuliwa sio yeye. Anayeshambulia amejificha kwa mtu. Haya mambo tunahitaji kuombea sana, hata vyombo vya dola. Kuna wakati matukio mabaya yanatokea, alafu wale watu wanajibadilisha. Alafu wanakuja kukamata watu ambao sio. Ndio maana kanisa linahusika sana kwenye mambo haya katika kuomba. Wao hawana makosa, wataona ndio huyu na wataona mikono yake ilipita pale, lakini sio yeye amemwaga damu. Na hilo jamaa lina nguvu za kiroho zinaweza zikachange hata mambo ya kwenye nani, zikabadilisha kila kitu, mfumo wote. Wakakuona wewe ndio ulishika mikono pale na sio wewe na mtu mwingine. Na wakishaona ushahidi hauwezi waka. Nani ananielewa? Nasema nani ananielewa? Twende.
Ikawa wakuu wa magari walipomuona Yehoshafati wakasema, huyu ni wa Israeli. Wakageuka juu yake